Thamini thamani yako, elimu nayo burudani, hakika ni dunia yako.
Alfa, Alfa, Alfa,
Alfa TV,
Alfa, Alfa, Alfa,
tunathamini thamani yako.
Alfa, Alfa, Alfa,
Hey,
Alfa, Alfa, Alfa.
Hakika ni dunia yako.
Habari za asubuhi mtazamaji wa Alpha Online TV, karibu sana kwenye meza ya magazeti. Kameramani wangu anakwambia mpaka kufika mwezi wa nane bado mkwanja hujaingia. Itakuwa mimi sio mimi. Karibu kwenye meza ya magazeti leo Juni 6, nikupitishe kwenye yale yaliyokuwa makubwa kwenye meza yangu ya magazeti, na mkononi mwangu na gazeti Mwananchi ambao wenyewe wanaandika mauaji ya tikisa, watoto sita wadaiwa kushirikiana kumuua mama mzazi wakimtuhumu kuwa mshirikina, mwingine aua mtoto wake wa kambo. Lakini chanzo cha tukio hilo ni imani potofu. Watoto wa marehemu wamekuwa wakimtuhumu mama yao kwamba anawaroga wajukuu zake na kuwasababishia kupata wenda wazimu. Kamanda Wilbrod Mutafungwa anaeleza hivyo. Kamata gazeti lako Mwananchi ukurasa wa 3 ukasome habari hii kwa undani kabisa. Chozi la DC kubambikiwa tuhuma ya maadili. Wakati nakuja hapa sikujua anayenishtaki, lakini baada ya kufika nikajua mmoja ya wanaonishtaki ni mke wa mmoja wa viongozi aliyepewa zabuni ya kununua matofali, Onesmo Buswelu, DC Tanganyika. Aha, DC Tanganyika huko mambo yamekuwa si mambo, imepelekwa kamati ya maadili ambako chozi lake limeonekana huko. Gari la mbunge ladaiwa kubeba wahamiaji haramu. Gari la mbunge ladaiwa kubeba wahamiaji haramu. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ukurasa wa 6, utakwenda kusoma habari hii. Spika ataka uchunguzi michango ya wastaafu Dodoma. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson ameelekeza kamati ya kudumu ya Bunge na Ustawi wa Jamii kuwaita na kuwahoji wakurugenzi wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kuhusu madai ya. Ukurasa wa pili unakwenda kusoma habari hii. Polisi watatu korotini wadaiwa kuomba rushwa. Ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi unakwenda kusoma habari hii. Mwigulu afungua milango wenye malalamiko ya kodi. Ukurasa wa pili. Apewa figo na dada akosa shilingi milioni 50 kuipandikiza. Ukurasa wa 3. Serikali haijaipa Korea bahari. Ukurasa wa 5. Hiyo ni kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali Matinyi ambaye amekanusha taarifa za kuwa serikali imetoa bahari kwa nchi ya Korea ili waweze kupata mkopo. Nikamate gazeti Nipashe lenyewe laandika mkopo trilioni 6.478, serikali yaanika kilichomo ndani. Serikali yaanika kilichomo ndani, yasema Korea Kusini imefanya hivyo kwa mataifa mengi. Endelea na habari hii ukurasa wa pili. Trilioni 44.19 kusakwa usiku na mchana. Deni la serikali kumeza trilioni 13.132. Wafanyabiashara wa magendo kufuatiliwa. Darasa maalum kukabiliana mikopo ya kausha damu. Hiyo ni Dr. Mwigulu Nchemba alipokuwa akiwasilisha bajeti yake bungeni, bajeti ya Wizara ya Fedha. Lakini gazeti Nipashe pia habari kubwa pia wanaandika operation michezo ya kubahatisha, mfumo wa malalamiko ya kodi vyaja. Ukurasa wa 6 unakwenda kusoma habari hii. Ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima kwa siku hii ya leo. Rais Samia asisitiza ajenda nishati safi, aeleza dunia uwekezaji wa kweli ni kuweka katika nishati safi kupikia barani Afrika. Pia amesema ajenda hiyo inasaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa misitu na vifo. Habari hii unakwenda kuisoma ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini habari picha hapa inamwonyesha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na rais wa shirika la shirikisho wa kimataifa Korea KOICA Chang Wo-sam katika ukumbi wa mikutano wa Kites jijini Seoul huko Jamhuri ya Korea jana. Picha kwa hisani ya Ikulu. Wizara ya Fedha yaomba kuidhinisha trilioni 44.19. Hiyo ni kutoka kwenye bunge la bajeti kama ambavyo imeandikwa kwenye magazeti mengine. CMZ yaanika fedha ilizokopa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar CMZ imesema kuanza mwaka 2020 hadi hivi sasa imekopa mikopo sita yenye thamani ya shilingi bilioni 810 bilioni 81,363. Hiyo ni kutoka huko CMZ. Nikamilishe magazeti siku hii ya leo kwa kukusomea gazeti Mwanaspoti upande wa michezo, ukurasa wa mbele kabisa, wenyewe wanaandika utata wa Gamondi, Yanga Diarra toa ya moyoni, Mafia wamerudi Simba. Habari picha ikiwaonyesha Mafia wa wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasomeka ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Safu ya usajili Simba yapanguliwa, waanza na Mido Matata, hatari sana. Haya bana, Mafia wa Simba ni pamoja na Try Again, lakini Mohamed Dewji, Maguli au ndio Mafia wenyewe wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakatili kabisa wa masuala ya usajili. Playoff TZ Jumamosi JKT na Tabora saa 10 kamili jioni, na jana ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, lakini JKT wamefanikiwa kupata ushindi. Nimalize kwa habari ya burudani. Ray, nimefulia tulieni, moto unakuja. Vincent Kigosi wa Ray. Lakini habari nyingine kwenye ndondi naandika Ibrahim Classic aeleza mikasa iliyomtikisa da. Nakamilisha hivyo kwa kupitisha kwenye magazeti ya asubuhi hii ya leo. Jina langu naitwa MC Chopa Chapa Dating. Nikutakia asubuhi njema na uendelee kubaki hapo. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment.